Nairobi.
Huku jamii ya Waislamu ikisherehekea siku ya Eid al-Fitri, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ameomba Wakenya kushirikiana na kusaidia wale ambao hawakubahatika katika jamii.
Akizungumza hapa Nairobi baada ya kuzuru makao ya watoto tofauti katika kaunti ya Nairobi na kutoa msaada wa vyakula kwa watoto na zawadi, Passaris ameiomba serikali kubuni mikakati ya kutoa vyakula vya msaada kwa Wakenya ambao amesema asilimia kubwa kati yao wanapitia wakati mgumu.
Bwana Yesu anawapenda na sisi tunawapenda.
The proprietor is not here. God, I've been doing SGBV for so long. The proprietor goes away and I go to perpetrator.
Hata serikali inaposema ya kwamba ifunge homes, tayari street imejaa, street imechafuka. Ni heri tungesafisha street kwa kufungua homes zaidi. May God bless you. Eid Mubarak.
We know that we have orphanages, and we know that as a government we are hoping that one day we'll do away with orphanages, but I don't think it's possible. We just need to make sure that we support the orphanages that we have in the country. We need to know that hunger is real and a lot of people are suffering. And we're giving 2 packets of spaghetti to anyone that we meet on the streets in various places. And by the time we leave, the truck will be totally empty and everybody will have enjoyed spaghetti, if not today, tomorrow, because I know there's a lot of donations going to the homes.
Naam, na tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Bila shaka tusiwasahau wasiojiweza katika jamii.
Naam.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen.